Ilikuwa kawaida kuwaona watoto kwenye sherehe za usiku zinazowahusu watu wazima. Walikuwepo kila mahali palipokuwa na starehe wilayani Pangani mkoani Tanga, yaani kwenye vigodoro, harusi na hata maeneo ya vilabu vya usiku, licha ya kuwa ni wanafunzi. Mwenendo wa tabia hizi uliwafanya watoto waanze kujifunza tabia chafu ikiwemo uvutaji wa sigara na kuwa hatarini kufanyiwa vitendo vya ulawiti na ubakaji. Kudhibiti mmomonyoko wa malezi, baadhi ya wakazi wa Pangani akiwemo Bibi Mohamed na wenzie walianza kupita nyumba kwa nyumba kutoa elimu ya malezi ya watoto kwa wazazi pamoja na walezi.
Baada ya kuligundua hilo, tukachukua hatua ya kupita kila kitongoji vile vile na kuanza kutoa elimu kwa wazazi kwamba si ruhusa kumtumikisha mtoto mwenye umri ya chini ya miaka 18, lakini pia si ruhusa mtoto ambaye ana umri wa chini ya miaka 18 kushiriki katika vigodoro au usiku wa zawadi katika maharusi.
Vigodoro na kubeti ni baadhi ya masuala yanayoharibu watoto Tanzania, hasa ukanda wa Pwani. Baadhi ya wanakijiji waliwekeana zamu ya kuhudhuria katika maeneo hayo na kuwachukulia hatua wazazi ambao watoto wao walionekana katika mazingira hayo.
Ambayo kama watoto kwenda kwenye vigodoro, kwenye miziki, panapokuwa na sherehe za harusi ai za ngoma za kutoa wali, pale itakubidi uende kipindi kile cha usiku, kwa sababu pale ndo utakutana na changamoto za watoto ambao wanafika ile sehemu.
Uongozi katika kijiji cha Msaraza wilayani humo umeandaa fomu inayomkataza mtoto wa chini ya miaka 18 kushiriki miziki au vigodoro, na tayari wazazi wameshazijaza fomu hizo.
Tukarudi katika serikali ya kijiji, tukauza wazo lile. Serikali ya kijiji kwa pamoja na kamati waliona sasa kuna mbinu mbadala ifanyike, ikiwemo kuandaa fomu maalumu itakayomsainisha mzazi endapo atabainika mwanaye kushiriki katika mambo ya starehe. Tukaandaa fomu, tukarudi kwenye jamii sasa kujitangaza. Jamani, kuanzia sasa hivi tutafuatilia kikamilifu watoto ambao wanashiriki katika shughuli za kistarehe au biashara ndogo ndogo za baa. Kiukweli tuligawana, kamati yetu ina wanakamati 10. Tulikuwa tunafanya mbinu ya kugawana kila inapotokea swala hilo, yani la muziki, tunagawana wanakamati, baadhi wanakwenda kwenye shughuli ya muziki, wengine kwenye baa.
Baadhi ya wadau wanahofu kuwa mitandao ya kijamii na walimu sasa imekuwa mlezi wa watoto, huku wazazi wakilikimbia jukumu lao hilo la kuhakikisha malezi bora kwa watoto kiasi cha kuathiri malezi. Mtaalamu wa masuala ya urakibishi Rukia Masayanyika anaeleza kuwa matatizo mengi yanayowakumba watoto kwa sasa yanaweza kuisha iwapo wazazi na walezi wataboresha malezi yao kwa watoto wao.
Ni kwamba wamesahau tamaduni za malezi. Wameachia walelewe na mitandao, wameachiwa walelewe na walimu. Yaani ni kwamba wananchi, wazazi wameachia madaraka, huku wakiwalaumu tena watoto kwamba ndio ambao wamebebwa na mtandao, wana tabia mbaya. Lakini ni kwamba chanzo halisi hata mzazi pia anachangia kwamba malezi yamekuwa hafifu. Zamani walikuwa wana shikome, siku hizi hawana. Shikome ilikuwa inasaidia kuandaa maratiba mbalimbali ya familia yako na kuwashirikisha kwenye masuala mbalimbali. Kwa sasa hivi hamna hiyo. Yaani wazazi wamekuwa bize kutafuta maisha, lakini hawako karibu na wazazi wao. Kwa hiyo cha kufanya na watoto. Kwa hiyo ni muhimu sana wazazi kurudi kuwa na watoto karibu.
Mkurugenzi wa asasi ya kiraia ya Pangani Coastal Paralegals Organization PACOPA, Bakari Kishada, anaamini kuwa wazazi na walezi wanapaswa kuondoa uhuru uliopitiliza kwa watoto wao.
Tuwaelekeze watoto. Kwa sababu gani? Anachokitaka mtoto si bwana, baba mimi leo siendi shule, nataka unipe shilingi 5,000. Anaweza asende kweli, wewe ukampa shilingi 5,000 mtoto wa msingi. Nawe pia tunakuwa tunachangia sana sisi. Mimi leo siendi shule mpaka niende na baskeli. Siendi na baskeli, nataka niende na bodaboda. Wategemea anavyokuambia viashiria vya bodaboda, ina maana kuna mtu akishampanga wa bodaboda. Lizo lisadeko lile. Ah, wewe nenda basi mtu bodaboda, mpeleke kwa mtu bodaboda. Tayari lile deko. Hii pia inachangia sana, wala sio uongo. Tunawadekeza kupita kiasi. Unaweza kumwanza wewe kutomsaidia mamako mzazi ukamsaidia mtoto wako wa kumzaa.
Yaani kwamba kitu ambacho ule usitegemee.
Ripoti ya takwimu za hali ya uhalifu na matukio ya usalama barabarani ya mwaka 2020 iliyotolewa na Jeshi la Polisi na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS inaeleza kuwa mkoa wa Tanga uliongoza kwa kuripoti kesi nyingi za ubakaji Tanzania bara mwaka 2020. Mkoa huo, kwa mujibu wa ripoti hiyo, uliripoti kesi 431 ukifuatiwa na mkoa wa Kilimanjaro uliokuwa na kesi 418. Katika kukemea na kutoa maelezo juu ya malezi ya watoto, serikali inaendelea kuimarisha sheria ndogo ili kudhibiti malezi hatarishi kwa watoto.
Yaani sio vizuri kumtuma mtoto usiku, mtoto wa kike mtume tu kwenda, anaenda hatua ndefu. Hapana. Kule shuleni nawaambia mzalendo anaishia kutembea usiku saa 12. Hembu watoto wa kike wasizurule zurule. Na tunaendelea kutafakari tunatengenezaje sheria ndogo. Mimi natamani kama mzazi amemtuma mtoto umbali wa kama mita 1000, kuna nyumba nyingi na mazingira sio sahihi. Waheshimiwa madiwani, hebu next time ndugu yangu Akida, huwa tunakaa tunazungumza mambo kwa uchungu sana. Hebu tutazameni na haya.
Nukta TV,